Simama hapo uliposimama. Yaani mimi nilikuwa naomba Mungu nikiswali nije kutane na wewe cha unabe. Mwizi wa ume za watu. Hata uone wao macho yangu kuchoke kwa kuiba ume za watu. Huachi, huchoki, hasiri fisuduri nasi. Mwangalie, niangalie vizuri tena. Nakwambia niangalie vizuri.
Mimi nachukua mume wako lazima. Huku sawa lakini.
Mimi naona swaiba mzuri, swaiba anaekea status kumbe wanibia mume.
Nakubia
Tuwaona na mwaka huu tutawatia tairi.
sawa, mume wako akiwa ndani wako akiwa nje wangu, umesikia? Na mimi simchukua mume wako, umesikia?
Hey. Hey.
Umesikia? Hebu niangalie. Ujifananishe mimi na wewe, jifananishe.
Wewe mwenyewe una sura ya kuangaliwa. Una sura ya kuangaliwa. Mwenye sura surambi.
Ha! Utaongea sana kwambia na bado utakutana naye na nitaenda kutana naye.
Na kwa taarifa yako hapa umuibi yule alishakufa. Na mlalisha kifuani saa 12 jioni.
Hebu niangalie.
Naamka kwa kijitani utakoma utajiji dada.
Ha!
Waweza. Waweza kumpa.
Usiseme lolote, usiseme na
Hey, utaishia kulala na kula uli. Asili tena uache. Mwangalie.
nitakwambie nini? Hebu niangalie.
Uangalie nini una kitu cha kuangalia wewe?
Niangalie ufananishe mimi na mume wako.
Wewe mwenyewe wafariki tukakuzika tukula wali wa mchana. Mwangalie, koma tena nakwambia ukome.
Sikia, umridhishi mume wako ndio maana anapata nje. Mbona usimfunge kamba kama
Na nakwambia utabaki changudoa zako zote utatamani ndoa nakwambia.
ha? Eh.
Nilimuweka pale alikufa.
Ha? Eh.
Mtoto nampa takacho.
Aha.
Mtoto aridhika nakwambia.
Eh. Yaridhika. Hebu angalia, angalia wenzako, angalia.
No.
Hapo fananishe mimi na wewe utakutana.
Wewe hebu cheki.
Nini?
Cheki.
Mwangalie.